Mwenyezi Mungu asema walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha. Kwa hivyo tuwe na adabu na Mtume, tuwe na adabu. Tukitaja adabu za Mtume na watu waliokuwa naye baada ya kufa ni nyingi. Tuwe na adabu na ulama. Leo maulamai tumekuwa hatuwajali, kila mmoja amekuwa ni alim, kila mwenye kushika spika ni mwanachuoni, kila mwenye kushika spika yuwatoa fatwa, kila mwenye kushika spika ana alkabiru faadhimuni, ana aladhimu fabajiluni, mimi ndo mkubwa, hakuna kama mimi. Shafi amesema na mimi nimesema. Bwana Imamu ametuambia, Imamu Maliki, kila mmoja kauli yake yarudishwa ila Mtume. Mwenye kurudisha ni wewe usojua fiili na fa'il, wewe ndo mwenye kurudisha. Kila kauli yuraddu illa sahiba. Imamu amesema kauli yoyote huregeshwa na hukubaliwa, lakini mwenye kukubali ni wewe na mwenye kuiregesha. Tumekuwa hatuna adabu na ulamai, hatuna adabu na wanazuoni, tumekuwa hatuna adabu baina yetu sisi kwa sisi watu wa kawaida. Ilipokosekana adabu ndio matatizo yamekuwa makubwa, na imekuwa kufika tutakapokufika au itakikanapo sisi tufike, hatufiki. Wama wasala man wasala wama sakata man sakata illa bitarki alhurma.